Ni kifo. Na hata wachungaji mnisikilize, maaskofu mnisikilize, ni aibu. Nawaambia maaskofu, mna aibu. Maaskofu mnaosimamia kanisa la nchi, nataka nikwambie baba askofu, na kuheshimu sana wa dhehebu lolote, lakini nakwambia badilisha mwelekeo wa kanisa lako, wa dhehebu lako. Watu wako wanakufa, watu wako wanaangamia, baba askofu.
Biblia inasema kwamba kwa mti jifunzeni.
Mm. Amen.
Unajua, natamani niongee hata siku yangu ya mwisho,
Sawa mama.
kulingana na afya yangu nakuta inageuka geuka.
Mm.
Kwa hiyo inanipasa niongee. Nakumbuka mtoto wangu aliongea mpaka nakata kauli.
Mm.
Kwa hiyo kama yeye mwenzetu aliongea, tena aliongea Mungu mpaka nakata kauli, na mimi itanipasa niongee, haijalishi naumwa kiwango gani.
Amen.
Ila nachoamini, naamini kwamba hakuna mtu anayeweza kafanya mabaya anastahili akatwe hata kiungo.
Mm. Amen.
Kumwekea mfano askari huyu si ishara kwamba tunashangilia, ni ishara ya funzo kwamba ndio uko kazini, umeajiriwa na unatakiwa ufanye hivyo, lakini kuna vitu pia visivyokuwa vya kichawa ambavyo unatakiwa uvisimamie wewe kama wewe, kwamba hivi hapa pana maslahi gani?
Mm. Hapana mama, hapana. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Amen. Kwa faida yako na kwa hasara yako.
Ndio, kwa sababu usingekuwa huyu mtu asingekuwa na haraka ya kufyatua hivyo hivyo, sijui ni risasi sijui nini, bomu sijui, ili kuwalipulia watu, asingekuwa na haraka, asinge katika mikono.
Mm. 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 Ni kweli.
Lakini kwa sababu ya ile haraka, kama walivyofanya kwa kina nani, Shadrach, Meshach na Abednego, maaskari walifanywa nini wale
Mama. Wale waenda kuwatupa kwenye moto ndio waliopata madhara.
waliopata madhara?
Mi nikajua kwamba labda aliyewatuma yule ndo angedhurika. Ila wenyewe walikuwa natia agizo tu, waliambiwa tu kawasukumie.
Tena ni watu wa kutii maagizo maaskari,
Mm. Kawasukumie tu kwenye moto, msiwafanye chochote.
kwa sababu wao maaskari si kazi yao ni kutumwa, na kama kutii amri, kama kazi yao ni kutumwa tu, yule ambaye aliwatuma hakupata madhara,
Ni kutia amri. Hakupata madhara, naye ndo akawageuka akasema, hey, hao kuanzia leo.
basi ila wale wamekufa. Alafu akasema kuanzia leo
Na watoto wao wamepata hasara na wazazi wao wamepata hasara za watoto na wake zao wamebaki wajane.
na wake zao. Ehe, lakini mfalme akageuza maneno pale pale, akasemaje?
Akasema kuanzia leo tusimwabudu Mungu mwingine yeyote. Mungu wa watu hawa ndo Mungu.
Kwa kuanzia leo natoa amri, ataabudiwa Mungu akina Shadrach, Meshach na Abednego. Unaona, lakini yule wale wameingia hasara. Kwa hiyo angalia unatumwa ni kitu gani, ndio unaapa, lakini angalia unatumwa kitu gani.
Amen. Mm.
Angalia Danieli kwenye tundu la simba ilikuwaje?
Waliomtupa wale waliachwa.
Walitangulia wao kuliwa na simba, lakini Danieli alikuwa mzima.
Alikuwa salama.
Kwa hiyo haya ni maonyo yetu sisi, ingawaje afya yangu sio nzuri, lakini inanipasa nikuambie vyovyote iwavyo, ili angalau ujue kwamba si vema kutumwa kitu ambacho Mungu hapendi.
Amen. Mm. Amen. Ndiyo. Mm. Amen.
Unajua Mungu hasimami nyuma ya uovu, Mungu anasimama nyuma ya haki, na kama anasimama nyuma ya haki, ukifanya haki, haijalishi itachelewa kiwango gani, basi Mungu atakuheshimisha.
Ni kweli. Amen. Ndiyo. Ni kweli.
Lakini alafu mimi nasema kwamba ni bora ufe ukiwa unatenda haki kuliko ufe ukiwa unafanya
Mm. Ni kweli. Ukiwa kwenye uovu.
unatenda mabaya. Haya, kuna
Kwanza hata damu za watu zinakuwa zinakulilia, kila mtu anakumbuka na alichokifanya.
we
Mama, unakumbuka kuna mtu wa Mungu mmoja aliwahi kusema kwamba baba yake alikuwa mchawi sana. Siku anakufa, zile damu za watu ambazo amemwaga, anasema alikuwa anapiga kisema huyu ananifuata, anasema alivutika uume mpaka ukafika kwenye magoti.
eh?
Uume wake ulivutika mpaka kwenye magoti. Yaani ehe.
Kwa sababu ya damu za watu.
Anasema lakini mimi nimefanya mabaya mengi sana. Kifanya hivi namuona yule, na wewe nilikuuaga wewe. Mimi nimefanya. Yaani anaongea hivi mbele watoto wake wanamuona. Kwa hiyo hakuna lolote ambalo huwezi kupata mshahara wake.
Kila kitu kina mshahara.
Unaweza ukachelewa lakini ulikuwa unataka kusoma kitabu nimekukatisha.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nisome Luka.
Karibu.
Nilikuwa nashangaa hicho unachoongea. Luka 3:9.
Ndio.
Anasema na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Amina.
Usiozaa matunda mazuri hukatwa.
Asante.
Hatusemi huyo askari hajazaa matunda mazuri amekatwa mikono. Yaani tunasema mtu yule asiyefanya haki hukatwa.
Ndio.
Sasa ukisoma hapa makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Sawa.
Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Nao wale watoza ushuru yani TRA wakaenda kuuliza maswali haya.
Sina maneno.
Yesu akawajibu akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Sawa.
Msitoze kitu zaidi, kwa sababu pale pana machozi ya watu pale.
Kuliko mlivyoamriwa.
We angalia, unauza mafuta, labda umejumua mafuta ya 2,000 2,000, si ndio?
Ndio.
Labda kikato ni 4,000, unapata faida 500.
Ndio.
Ukisema ukate risiti, haya, umemuuzia kila mtu kopo, hivi pale pana faida au unafanya biashara gani?
Hamna mama, hamna. Alafu kwa bahati mbaya muda mwingine mtu akikuta akiuliza labda hii Biblia unauza shilingi ngapi? Kumwambia nauza 30,000. Haanzi kuuliza umenunua shilingi ngapi. Angekuwa anauliza pale umenunua shilingi ngapi? Yaani anaangalia unauza shilingi ngapi? 30,000. Hela nyingi sana, takiwa una risiti. Jamani, hii Biblia mimi nimenunua 28,000, nimepata 2,000 hapo, hujaweka nauli za kwenda kuchukua, alafu imekaa dukani mwezi, nimekuja kuuza leo 2,000, akaambia ah.
Ni mtaji. Wakati itakiwa risiti ikatiwe ile faida ya juu ulioipata.
Ndio, cha fedha ana muda nacho, nakwambia umenunua shilingi ngapi? Anakwambia unauza shilingi ngapi vya kununua nini, shauri yako utajua mwenyewe.
Unakata. Haya, twende tuache na watoza ushuru. Askari nao wakamuuliza wakisema, na maaskari walikuwepo, wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Sawa.
Akamwambia, msidhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu.
Sawa.
Kuna mambo matatu ambayo askari aliambiwa na ndio yanayowahusu sana hayo.
Asidhulumu mtu, asishtaki kwa uongo,
Tena
atosheke na mshahara wake.
asidhulumu mtu,
Asishtaki kwa uongo, alafu atosheke na mshahara wake.
asishtaki kwa uongo. Ukishtaki kwa uongo unajitafutia faida zaidi au cheo au nini.
Anataka rushwa, anataka kishtaki.
Kwa hiyo unaamua kushtaki kwa uongo, alafu kudhulumu mtu kwa sababu una uwezo wa kicheo, kwa unaweza ukamfanyia mtu lolote ili upate ile mali,
Ndio. Ndio. Alafu akilialia, yaani wewe mwenyewe unamshika mtu, unafanya ya kufanya ili ajalie alielie kwako, useme leta hela.
alafu unamfungulia kesi hiyo hiyo.
Kesi tena, mbona jambo jepesi? Kesi.
Unauawa.
Sijui kwingine huko labda sijui kukoje, lakini
Alafu anaambia watosheke na mshahara wao. Utosheke kwa sababu ulisharidhika tayari kwamba hii kazi naipenda, kwa hiyo utosheke na mshahara wao.
Uridhike na kile kichache unachokipata.
Ila hapa bado nawaombea mimi, sitamani mshahara wa askari anaoupata.
Sawa.
Wakubwa wangefikiria kwamba hawa maaskari tunaowatumatuma huku, kwa nini wanakuwa na mahasira?
Kweli mama. Wanafanya kazi kubwa.
Wanakuwa na mahasira na wananchi, wakidhani kwamba tukifanya hivi tutapandishwa cheo.
Mama.
Kumbe unafanya hivi afu unakatika mikono.
Alafu najipatia laana za bure.
Leo iko leo
Yupo askari mmoja mama alivyo staff, walimkataa kijijini, walisema ondoka, hatukutaki hapa. Sababu wewe si ulikuwa unatuona sisi ni mavi.
ubaya wa moyo.
Ubaya wa moyo alivyokuwa na moyo mbaya, yani Anaona cheo ndo kila kitu. Alivyorudi kwenye jamii yake, sasa alikuwa anaishi huko kazini, alivyorudi walimkataa sema hatukutaki hapo, ondoka na familia yako, hatukutaki, yani hatutanii, kwa sababu ya ubaya wake wa moyo.
Umeona sasa hiyo?
Alafu hapo amezeeka, hana hela, ndo hako ka pension kaeleke.
Unaona maisha hayo?
Lolote unavuna.
Unaona maisha hayo?
Mama, maisha mabaya sana.
Na tukiongea sana kama hivi tunaonekana wabaya zaidi.
Sisi ndo tunaonekana. Mama.
Nafikiri yeyote mwenye mamlaka angewafikiria zaidi maaskari, kuwaongeza angalau mshahara kidogo, kwa sababu fedha ni ndogo, kutumikishwa ni kwingi.
Maaskari. Na kazi wanafanya.
Ndio wanajitolea, ni kama watu waliojitolea wao kujenga taifa lao, lakini kule kujitolea kusimfanye aishi kwenye nyumba ya ovyo, apate mshahara mdogo.
Ndio. Mungu awabariki. Familia yake.
Unakuta familia yake wanavaa madera tu wake zao, wanajitahidi tu kujirembaremba kanunue rasta, lakini mkopo.
Ndio.
Unakuta mshahara hautoshi, unaishia wiki mbili tayari ana deni, ataishije?
Jamani.
Unakuta ni shida kubwa. Ndio maana unakuta wanafanya mambo kama haya. Wale mimi nafikiri wakubwa zao wangekuwa wanawaza waza kwamba hawa watu sio umeshapanda ngazi wewe unapata mshahara mkubwa unashindwa kumkumbuka aliye chini yako.
Kwa kweli wawazie.
Kuna nimefurahi sana kauli ya rais, makamu wa rais wa Kenya. Anasema sisi tulio kwenye nafasi tunakula mpaka tunatapika, lakini tunawatapikia Wakenya.
Jamani.
Ifike mahala sasa tusifanye hivyo tena. Kwa ni makamu lakini anaongea vile.
Sasa.
Nikasema sisi ukiongea habari kama hizo tayari unapotezwa, kama kwa mfano ya mimi nashindwa kupona. Sijajua nimewekewa nini kwenye mwili huu.
Hatujui mama.
Sijajua nimefanyiwa nini, kwa sababu hata nichome sindano za kutosha, dawa nimekunywa za kutosha, nimetumia dawa za rufaa mwaka mzima
Dawa umekunywa. Rufaa umeenda zaidi ya mwaka kwenye mazoezi na matibabu.
kwenye mazoezi na matibabu,
Hamna matokeo. Sindano saa hizo unachomwa mpaka za kichwa.
nachoma sindano nyingi tu kuanzia kichwa mpaka kiuno, lakini bado hupati kitu.
Ndio.
Unaona unapumzika siku mbili tatu, lakini bado unaendelea mpaka uelewe wamekuwekea nini.
Hatujui mama.
Kile utakachonifanyia mimi, ndio naumia, mtoto wangu hayupo, naumia, mume wangu amefungwa, ndio leo hii kaachiwa. Alafu pana kesi nyingine ambayo inaniumiza zaidi, mpaka najiuliza ushahidi natoaje mbele ya kesi ya mtoto wangu.
Kwa kweli mama.
Nabaki na maumivu makali, nikikumbuka hivyo basi napata shida mara mbili yake.
Amen.
Sasa ukiangalia mambo kama haya, na kuna mtu mmoja niliwahi kumsikiaga, walisema ni RCO, sio mahali gani, sio sehemu gani ule RCO, walisema na roho mbaya,
Mimi. Kweli.
sio sehemu gani, nimesahau kidogo, nikikumbuka nitakutajia.
Hamna shida. Sawa mama.
Wanasema na roho mbaya, anazunguka huku na kule, huku na kule, akikushika na kesi uchomoki, anazunguka huku na kule, ataenda huku, atazunguka hapa, ataenda hapa, ataenda hapa.
Oh.
Ila sema nimesahau jina lake anakotokea, lakini mimi nisema
Yaani kwamba yeye anazunguka zunguka tu kutafuta.
kesi kama hivi Biblia ilivyosema kwamba askari tosheka na mshahara wako kwa uongo.
Usishtaki watu kwa uongo.
Sasa unakuta yani yeye vile anavyozunguka kwenda kutafuta tafuta watu wenye kesi. Sasa ukimuuliza wewe hujala rushwa, hivi tukisema tumfuatilie, hajala rushwa, hajaonea watu, hajashtaki watu kwa uongo, hajanyang'anya mali za watu kwa nguvu.
Na hapo atasema tumehukumu.
Mimi nilikuwa sisi tulikuwa tunasoma maandiko haya ambayo maaskari wao ndo walioenda kuuliza kwa Yesu. Na ndio maana nimesema hii clip hata kama naumwa vipi lazima niitoe, kwa sababu inawezekana kuna jambo Mungu akaweza kuwasaidia hawa watu kulingana na huyu aliyepata shida Hili tu ni funzo dogo.
Amen. Amen. Kabisa kabisa.
Sifurahii mtu kuumia kiwango kile.
Hapana, hapana, hapana.
Huwa nawaza ndio atafanyaje viganja vile, watamwekea mikono ya bandia, lakini bado mikono yako ina kazi zaidi kuliko mikono ya bandia.
Na sasa hata watoto wako utaambiaga nini huko mbele, wajukuu, au tuache hiyo sasa? Najiuliza mengi mama. Basi
Cha kuambia, wataambia kwamba nilikuwa napinga maandamano. Kwa hiyo
bora mama kama hayo mia nikutage tu kwa Mungu huku.
ndio maana nasema Wakristo ni afadhali wasimame kwa Mungu, wakutwe na mabaya, kwa sababu walikuwa wanasimamia Injili, walikuwa wanasimamia jambo jema.
Ni kweli.
Na ukisimamia jambo jema wanakuambia unachanganya dini na siasa, ambayo ukisoma Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema.
Ni kweli. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wateteni wajane, patieni yatima haki yake.
Hii dunia tungeishi kwa namna kama hiyo, tungefurahia sana.
Ni kweli.
Lakini naangalia maaskari, hasira zao zote zinaishia kwa wananchi kwa sababu ya mshahara wao mdogo. Mshahara ni mdogo sana, hautoshi. Yaani afadhali anauza nyanya chungu, anaweza kawa anajipatia hata nyanya chungu za kula kuliko wao mshahara wanaopata, afu nashinda kazini toka asubuhi, mara usiku wamekuamsha, mara wanakutumikisha.
Kwa kweli.
Nafikiri wangefikiri tu kuwaongezea mishahara hata kama wamejitolea.
Kwa kweli.
Tasifa samahani, nimechoka.
Sawa mama, Mungu akubariki sana, hata hapo inatosha. Sababu sisi ni wale ambao Waswahili wanasema punda haumii, lakini punda afe ila mzigo ufike. Sisi tunatimiza wajibu wetu, hata kama miili yetu imedhikika, tunatimiza wajibu wetu. Atakayeona ni mema, Mungu amsaidie. Atakayeona ni makelele, hamna shida. Lakini tunamaliza kwa kusema kwamba ukipanda utavuna. Utachelewa tu kuvuna, lakini ukipanda utavuna, hata kama ni kwa kuchelewa, lakini mavuno yapo
Usifanye mabaya, usifanye mabaya, yanakutangulia mbele.
kwa kweli. Amen.
Asante.
Nashukuru.
Kama ni kwa kuzimu.